Ikiwa takriban chini ya wiki 2 kwa mswada wa nyumba za bei nafuu wa mwaka 2023 kutiwa saini, ambao bunge la Seneti unaangazia baada ya kupitishwa na bunge la taifa, sasa Rais William Ruto ametoa wito kwa Wakenya kukumbatia sheria mpya itakayoanza kutekelezwa mwezi huu.
Ni jukumu letu, wewe ulio na ajira, wewe uliye na biashara, wewe uliye na uwezo, tuweze kuchangia katika ile levy ambayo itatusaidia Wakenya ambao hawana makao wapate makao.
Akizungumza katika hafla ya kanisa la Salvation Army linaloadhimisha miaka 100, Rais Ruto ametetea mradi huo akiulinganisha na nia ya Mungu ya walio na uwezo kusaidia walio katika hali duni.
Neno la Mungu linasema, si ndio? Hatukukuwa na makao na haukutusaidia. Mimi sitaki kusimama mbele ya Mungu niulizwe. Ndio tukisimama mbele ya Mungu tuweze kusema sisi ambao tulipata nafasi tulichangia katika kuwapa Wakenya wengine makao bure. Mambo yatakuwa mbele ya Mungu magumu sana.
Aidha, katika juhudi za kuhakikisha taifa linaboresha mapato ya kilimo, Wakenya wametakiwa kukumbatia sekta hiyo ili kuzuia uhaba wa chakula.
Na wauliza nyinyi kama Wakristo na Wakenya wengine, tupande chakula katika taifa letu la Kenya, tuweze kuondoa njaa na tuweze kusimama mbele ya Mungu kwamba tulifanya jambo ndio wengine wapate chakula wasilale njaa.
Hafla hiyo ilifanyika hapa jijini Nairobi katika uga wa ulinzi unaomilikiwa na jeshi, huku ahadi ya milioni 50 ikitolewa na rais kwa kanisa hilo. Joel Chacha, runinga ya K24, Nairobi.